Hey there. Subscribe to my channel. And also
Gari ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ya wazi aliyopanda yeye, wale wagombea wanne wamo katika gari hiyo wanamsindikiza, na hii ni kuja kuonesha ushirikiano. Utakumbuka wakati wa uchaguzi, mtazamaji, kuna masuala mengi yanakuwa yanajitokeza, kila mtu anakuwa na mtu wake, mimi namuunga mkono huyu na mimi namuunga huyu mkono huyu. Kwa hiyo ukiangalia katika watu 31 ambao walikwenda kuchukua fomu za kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu walikuwa ni watu 32, lakini mmoja Hussein Ibrahim Makungu, yeye baada ya kuangalia kuona vigenzo na watu waliokuwepo na sifa na zile CV, akaona mimi nijiweke pembeni ili kuachia wenzangu wenye sifa kunizidi mimi, ama tutupitishe demokrasia ya kuchagua na kuchaguliwa. Akaamua kujitoa katika kinyang'anyiro kile, wakabakia watu 31, ambapo Chama cha Mapinduzi Kisiwandui wakapitisha majina matano akiwemo Dr. Hussein Ali Mwinyi, Dr. Khalid Salim, Shamsi Vuai Nahodha, Makame, Profesa Makame Mbarawa na mwingine alikuwepo Shamsi Vuai Nahodha, watu watano. Majina hayo yakapelekwa Dodoma, ambako huko tano bora ikenda ikapatikana tatu bora, tatu bora ikapatikana.
Kwa kweli ni vizuri kwa sababu Dr. Hussein Ali Mwinyi kama alivyosema kwamba atafuata nyayo za Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hivyo ni faraja, na ukiangalia sasa hivi rushwa haina adui, na rushwa kama alivyosema Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba rushwa ni adui wa maendeleo. Kwa hivyo Mheshimiwa Hussein Mwinyi atakapopambana na rushwa na ufisadi, basi nina imani maendeleo ya Zanzibar yatapatikana kwa urahisi, hususan sisi vijana.
Wewe kijana, labda unaonekana kijana, lakini umati wa watu mkubwa na mikoa miwili ya Pemba, unaweza ukaniambia kwa nini labda watu wamehamasika namna hii?
Watu wamehamasika kwa sababu ni tegemeo lao Dr. Mwinyi. Kama unavyofahamu Dr. Mwinyi ameongoza katika wizara mbalimbali, na katika wizara zake ambazo ameziongoza Dr. Mwinyi hakupata kashfa aina yoyote, na ndio maana leo hii wananchi wa visiwa vya Pemba wa mikoa hii miwili wamejitokeza kwa nguvu sana kuweza kumpokea Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, na imani itakapofika tarehe ya uchaguzi, basi ndani ya kisiwa cha Pemba Dr. Hussein Ali Mwinyi hana mpinzani, ataibuka ushindi kwa 100%.
Labda vijana wamekuwa wale vijana wanakuwa wanaonekana damu zinawachemka, wanakuwa wanasikiliza maneno ambayo pengine yanaweza yakaleta vurugu wakati wa uchaguzi, lakini wewe ni kijana, unaambia nini kijana?
Kwanza ni waase vijana wenzangu kwamba tutangulize amani. Amani ndio msingi wote wa maendeleo na amani ndio kila kitu. Kwa hivyo niombe tu vijana tuweke siasa zetu nyuma, tuweze kuchagua kiongozi ambaye ana mustakabali, atatutoa vijana kimaisha, kwa sababu vijana sasa hivi kidogo tuko nyuma, lakini na imani Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa vile naye kidogo damu iko mbichi, atatupa manufaa mazuri hususan vijana.
Niseme asante sana kushukuru.
Nikushukuru sana Juma Kassim.
Asante sana.